Tumaanishe kile tunachokifanya, tunachokuja kukiongea hapa, kwa sababu mimi kama msajili wa vyama ni kweli nina taarifa ya misuguano ndani ya vyama kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo ili tuweze kufanikisha lengo la mjadala huu, lazima kuwe na utashi. Hicho ndio kitu cha msingi, utashi kati ya wote wahusika au wadau wa siasa, yaani bila kujali mwanamke mwanaume, lakini kuwe na utashi kwamba tuko hapa kumsaidia yule ambaye tunaona anastahili. Lakini pia kwa sababu lengo ni kuweka usawa, lazima kuwe na mfumo ambao utasababisha huo usawa au uwiano wa jinsia. Lakini pia lazima kuwe na mkakati wa makusudi, wanaitaga ile kukuza uzoefu, kukuza ufahamu, kukuza uelewa. Maana isije ikawa tunataka kuweka uwiano tu wa jinsia, alafu ile mantiki ya ile nafasi ya uongozi tukaiweka pembeni, haitaleta maana. Ndio maana tunaona tunakuwa na hizi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nilifikiri nimekuja hapa pia kwa makusudi, kwa sababu najua wengine wanajua huyu jaji anaweza akahudhuria mkutano wa TCD. Kuna lile wingu lile ambalo mimi nataka pia walifute wanasiasa. Msajili anatakiwaje tu kwenye baraza la vyama vya siasa, sio TCD. Hiyo kitu inatakiwa tuondoe, kwa sababu kama mtakumbuka mamlaka mwenye nchi yake hapa alishasema hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii, sote tuna haki sawa. Na ni kwa kauli hiyo hiyo sasa ninataka kusisitiza kwamba hii kauli ya hakuna mwenye hati miliki ni kwamba sote tulioko hapa ni Watanzania, tunachokipigania ni kwa ajili yetu sote.
Lengo la vyama vya siasa, lengo lao kuu ni kushika dola. Washiriki katika shughuli za kisiasa, wahamasishe wananchi, wawaunge mkono ili waweze kuongoza serikali. Kwa hiyo ushiriki wa kina mama ni muhimu sana, na kina mama wanapaswa kuwa viongozi katika shughuli hii. Ukitazama takwimu za sensa ya mwaka 2022, idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 61, na katika Watanzania hao zaidi ya milioni 61, idadi ya wanawake inazidi idadi ya wanaume kwa watu kama milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuna wanawake wengi zaidi. Na ukichukua wapiga kura ambao ni watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, idadi yao ni sawa na asilimia 51 ya Watanzania wote, kwamba asilimia 49 ya Watanzania wana umri chini ya miaka 18. Sasa tukichukua uwiano huu, ni wazi idadi ya wapiga kura kama wote ambao watajiandikisha wenye sifa ya kuwa wapiga kura, idadi ya wanawake itakuwa 830,000 kuzidi idadi ya wanaume.